Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Jibusti kijanja ukiwa na Top 5 Media na The Title. Na leo tupo katika upande wa soka, The Top 5 Media na The Title tutaenda kuongelea soka. Basi ungana nami kwa kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari nyingi nyingi. Kama kawaida basi ifahamike kuwa siku ya tarehe 8 mwezi Januari mwaka 2020 ilikuwa ndo siku ya kumtangaza mchezaji bora wa Afrika, na ifahamike kwamba tuzo hiyo imeenda kwa mchezaji wa Senegal anayefahamika kwa jina la Sadio Mane ambaye anaipiga katika klabu ya soka ya Liverpool ya nchini England. Ifahamike kuwa katika ugawaji wa tuzo hizo kulikuwa na Mtanzania anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Alienda katika ugawaji wa tuzo hizo kama mshereheshaji ama mtumbuizaji katika ugawaji wa tuzo hizo. Sasa kilichoibuka pale ni kwamba Mtanzania huyo Diamond Platnumz alienda kupiga story na mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya soka ya Barcelona, Inter Milan. Tunaweza tukasema kwamba alikuwa ni mkongwe huyu. Huyu si mwingine ni anafahamika kwa jina la Samuel Eto'o. Basi Diamond Platnumz kupitia kipindi chake cha Sports Arena amefunguka na kusema, wakati niko Misri kwenye tuzo za AFCON watu wengi walikuwa wananiambia msalimie Samatta. Na baada ya hapo aliongea tena, alisema niliongea na Eto'o akanambia amepigiwa simu na rais wa Barcelona anamtaka mchezaji wa Kitanzania anaitwa KELVIN JOHN. Basi fahamike kwamba KELVIN JOHN ni mchezaji mdogo mwenye umri mdogo, ana umri wa miaka 17 na anafanya vizuri sana, na amefanya vizuri na kuisaidia timu ya soka ya Under 20 kuchukua mashindano ya CECAFA Senior Challenge kwa mwaka 2019. KELVIN JOHN ifahamike kuwa kwa sasa hana timu na anachezea timu ya TFF, ambapo hiyo timu ni kwa ajili ya kukuza vipaji, yani yupo chini ya ulezi wa TFF. Na ifahamike kuwa mchezaji huyo alishai kwenda hanchi kibao kama timu ya soka ya Genk kwenda kufanya majaribio na aliambiwa umri ukifika atachukuliwa. Na ifahamike kwamba Barcelona pia wapo katika mbio za kutaka kumchukua mchezaji huyu wa Kitanzania. Kama KELVIN JOHN MBAPPE akifanikiwa kwenda Barcelona, basi atakuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza katika klabu ya soka ya Barcelona, na hii si nyingine itakuwa ni La Masia pale ndipo atakapoenda kucheza. Kwa ifahamike kwamba La Masia ishakuwa kukuza vipaji kama wakina Lionel Messi, kuna wakina Xavi Hernandez, kuna Sergio Busquets, wote wanatokea pale La Masia. Mimi nilikuwa ni ripota wako Eli, tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na mchezaji huyu, unamwombea nini? Je, atue katika klabu ya soka ya Barcelona ama nini? Hebu tunaomba udondoshe komenti zako. Mimi na sign out. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya The Title na Top 5 Media. Bye. Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.